Mpenzi mtazamaji, huenda tukashuhudia wimbo wa kwake Nandy akimshirikisha Simba la Masimba Dangote, ama ukipenda nguli wa muziki wa Afrika Mashariki. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kuangalia kwenye Instagram ya kwake Nandy ambapo ameshare na kuandika hivi next. Ameandika tu next na kuweka pale kwa kidude cha kuonyesha play. Ina maana kwamba kuna ngoma mpya ambayo atakuwa akaidrop pale labda kama sio leo ni kesho, na kama sio kesho labda ni wiki hili. Lakini mpenzi mtazamaji, na kuashua kwamba Diamond Platnumz pamoja na Nandy wako na wimbo. Kumbuka wawili hawa wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Yaani nikisema pamoja simaanishi kwamba labda wamekuwa bibi na bwana ama wapenzi. Wamekuwa marafiki sana. Ungepata kwenye interview ya Nandy anamzungumzia Diamond kwa uzuri, na pia Diamond kwenye interview zake mingi amekuwa akimsifia Nandy. Na pia pale kwenye hospitalini tuliona wakati Nandy pamoja na Billnass wamekuja kuwatembelea pale hospitalini na kuona Zuchu, mtoto wake Zuchu. Tuliona pale Diamond akiwapa ushauri Nandy na Zuchu kuwa wasanii wazuri, kupendana na kutokubali watu kuwaingiza kwenye ugomvi pale. Lakini pia kufuatia hizo hadithi, kufuatia hizo story nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea hapa East Africa, kwamba labda Nandy haelewani na Zuchu, zote zimekuwa tu ni porojo za mtaani ama zimekuwa tu clout za watu mbalimbali kutaka kuwakusanisha wawili hawa. Lakini za ndani zinasema kwamba Diamond Platnumz ameshirikishwa kwenye wimbo wa Nandy, na naamini kwamba utakuwa ni wimbo mzuri sana. Mimi binafsi ningependa na ngoja sana, nina hamu na gamu ya kusikiza huu wimbo wa African Princess pamoja na Simba la Masimba Dangote, nguli wa muziki wa Afrika. Afrika ama East Africa?
Africa.
Siku hizi Mula unamtambua Diamond bana. Kulikuwaje? Kitambo ulikuwa unasema kwamba yeye ni msanii mkubwa wa pale Tanzania, hata sio East Africa.
Sasa amechange level yake, sasa iko juu. Africa.
Sasa wimbo wake na Zuchu wimbo wake na Nandy, kwa maoni yako utakuwa ni wimbo wa aina gani ama utakuwaje? Utashika ama hautashika?
Wacha tuingoje tuone kama itashika. Unajua Nandy pia ni mnoma, Diamond pia ni mnoma, but hiyo obvious itashika, juu wote ni wanoma.
Kumbuka Diamond, Nandy ashafanya wimbo na Harmonize, ashafanya wimbo na Marioo, ashafanya wimbo na Alikiba, lakini alikuwa amebakisha Simba la Masimba Dangote. Sasa mpenzi mtazamaji, nazidi kufuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.